Today tuweze kuiheshimu, tuandike hizo barua, tuseme kwamba tarehe fulani tutaandamana. You will not depend on their agreement. Sio kama ni agreement, nyinyi mtawaambia. Kwa ikienda kwenye labda vyombo vya usalama ama labda vya kimataifa, watasema kwamba wananchi waliandika barua wakapeleka kwenye vituo vya polisi na kuweza kushinikiza kwamba waweze kupatiwa security wakati ambapo ndio.
Umesikia Vincent, Ni tuongee lugha ya kawaida hapo uliposema sio kwamba ni agreement. Vincent anamaanisha hiyo ni lazima, sio ombi.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi hizo barua zipelekewe taarifa, sio kwamba unatoa barua ili upewe ruhusa fulani. Hiyo ni lazima, it is not a agreement. Endelea Vincent, nilikuwa nataka niongee lugha ya kawaida hapo tuelewane.
Asante sana Quiz, nafurahia sana unavyonipata ko kweli kabisa anavyosema Quiz, ninaposema kwamba sio agreement, mnaenda kushinikiza kwamba sio kwamba labda tunaomba, hapana, kulingana na katiba. E bana, katiba tumeisoma katiba, au huyo polisi ambaye labda unampatia hiyo barua ashaisoma, ashaelewa, anajua kwamba labda maandamano ni haki ya mwananchi wa Tanzania, ko hafai kufurushwa, hafai kutupiwa labda vitoa machozi, hafai kupigwa marungu na kushinikiza. Ana uwezo wa kuweza kuandamana kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni kulingana na katiba. Maanake humu nchini Kenya katiba yetu inasema hivyo, na imani pia kuna baadhi ya kipengele ninachojua kwamba kinazungumzia pia Mtanzania kuanzia saa 12 hadi saa 12. Ko inamaanisha kwamba mnapowapelekea barua mnawaambia tu kwamba sisi tumeamua na sisi ndo serikali, mwanake mwananchi ndo serikali. Kwa mnavyoenda, kuna baadhi ya vitu hapo chini kwenye article 20 ama hiyo kipengele cha 20 katiba ya Tanzania kinazungumzia kama labda maandamano yatafanyika mahali ambapo labda mahospitali ama nini, lakini najua kwamba mwananchi ashachemkwa na hamaki anazo zote. Kwa ninachoweza kuambia ni kwamba ni vizuri kwenye hizi jitihada tusizipige hapa online, maanake tarehe 7 mwezi wa saba ni mwezi mmoja tu. Tunaingia mwezi wa tano, wa sita, alafu wa saba utakuwa umewadia. Kwa hiyo tuanze kuangalia mikakati ya kuandika hizi barua zisomwe kwenye hata labda vikao vya wazi, hawa viongozi ambao labda wana uwezo wazisome, kwamba serikali ijue kwamba tarehe 7 mwezi wa saba kutakuwa na maandamano ya kitaifa. Hivyo itakuwa ni sawa, lakini tukizipiga hapa online watu watasema kwamba hao ni wana TikTok wanaoandamana, na utasikia kwamba rais anaenda anasema kwamba wana TikTok kama wana mitandao wameamua kuleta vurugu. Hivyo anamaanisha kwamba atakuwa amewapin mahali. Anapowapin mahali, mtakuwa nyinyi ni wahusika, ama labda nyinyi ni watu ambao mnaweza mkachukuliwa kwamba labda kundi ambalo linapinga serikali. Lakini tufanye hili manake, japo katiba inatuponza, lakini tujaribu kuheshimu kulingana na kipengee hicho, itakuwa ni wazi. Alafu kwenye swala lingine ni swala la kubeba mabango, sijui kivyenyu mnamaanisha nini, manake humu nchini Kenya kulingana na katiba yetu ni sawa sawa, dada Huru, nimeona ujumbe wako. Kulingana na katiba yetu, labda sisi husema kwamba iwapo basi askari atakuwa amekuona umebeba bendera, hafai kabisa kabisa kukufanya nini, kukulenga risasi ama labda kukupiga. Maanake unavyoinua bendera yapaswa kabisa upatiwe heshima. Hivyo ndiposa tunaona kwamba kwenye maandamano mengi wa Kenya wanabeba zile bendera na mabango yanakuwa kwamba ni moja moja tu, lakini tunazibeba sana bendera. Ukiangalia maandamano yaliyofanyika nchini Kenya mwaka jana, karibia kila kijana alikuwa kuna bendera kwenye mkono, ishara kwamba this is yani haya ni maandamano ya amani na ni maandamano ambayo labda yanakisia kufanya jambo fulani. Kwa tunapoandamana huwa muda mwingi sana tunabeba bendera. So sijui kama labda pande yenyu labda mtaona mabango ni mazuri, maanake muda mwingi sana mwenye bango huenda akapigwa picha, huenda akakuwa traced, maanake watu kama hao ndo wanga wanatafutwa baada ya maandamano. Kwa sisi muda mwingi sana hubeba bendera, maanake hamna hatia kwenye kubeba bendera. Bendera ni yangu, ninaweza nikaifunga kwenye mshipi, ninaweza nikaibeba kichwani, ninaweza nikaibeba kwenye mkono nikaelekea nayo mahali popote, na sifai kuulizwa, maanake this is a national seal. Hakuna anayeweza kunihukumu kwa kubeba bendera ya nchi yangu ambayo ninaipenda. Kwa kwenye swala hilo sijui nyinyi mtakuwa mnaonelea vipi, lakini pia bendera nina imani kwamba being a national seal kule nchini Tanzania, bendera itawafaa sana. Maanake mnapobeba bendera mnaleta ile attention mnapopatiwa, na pia ningeweza kuwaomba, najua kwamba media zenu zimeweza kufanya nini, zimeweza kufinyiliwa kabisa, lakini zilivyofinyiliwa muweze kutafutana nyinyi mabloggers ambao labda mnaweza mkapatikana, kwamba msiende maandamano alafu TBC haitaleta habari za maandamano.
Yenyu inaleta habari za kiongozi wa nchi akafanya nini kafanya nini. Kwa mtafute hawa mabloggers wenye kujitoa, wenye kujihakikisha, maanake muda mwingi sana humu nchini Kenya tunapata hizi habari kupitia mitandao ya kijamii. Tunaenda kule YouTube, labda tunaenda kule maeneo ya Facebook, tunaangalia watu ambao labda wamepost vitu kama hivyo. Kina ndugu Twaha Mwaipaya nadhani tunaangalia Mo 29, tunavyoangalia tunajua kwamba walisema hivi, walisema hivi, tunaunganisha, tunatengeneza makala, tunafanya kikwetu. Kwa msiende maandamano haya bila, manake TikTok mtakuwa live na ni vizuri kwamba labda sijui kama internet yenu itazimwa ama labda inaweza ikazimwa, lakini muwe live kabisa, na pia wakiwa live basi muwe na wale watu ambao wanaweza wakarekodi wakawahoji, na mwishowe basi ikija ni baadaye wanaweza wakapandisha makala hayo kwenye YouTube, manake hivyo ndivyo dunia itapata kujua, kando na hapa TikTok. Manake kama basi mna ile athari ya kuweza kuzimiwa internet, inamaanisha kwamba hamtasikika, na serikali hilo ndilo jambo ambalo wanahakikisha kwamba msisikike. Mtasikika nchini Tanzania, lakini hamtasikika nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa muwe na wale mabloggers wenye simu bwana, tumia, weka hizo video, wakisha rudisha internet, rusheni mitandaoni, tuondoe uoga e bana, kama si sasa, si sasa tena. Asanteni kunisikiza.
I think host naweza nikazungumza. Uhuru na wadau wapo wakina, yes.
Vincent, asante, asante. Umeongea points nyingi nyingi na nzuri kabisa, na nadhani umekuja wakati mwafaka kwa sababu tulikuwa tunajadiliana kuhusu swala la mabango na bendera kwenye siku ya maandamano na mpaka sasa hivi hatujakubaliana nini la kufanya. Mimi nilileta hilo swala la mabango kwamba kila mtu abebe bango lake, tuandike ujumbe wetu, unapotoka utoke na bango lako. Kwa sababu lile bango au bendera ndo inatupatia sisi uhai, inatupatia sisi legitimacy ya kwamba sisi tuna uhalali wa kutoka barabarani na kuandamana na kudai haki zetu. Lakini yakaja mawazo tofauti kulingana na serikali yetu hii ya kipuuzi kwamba wakiona tu kwamba mtu umebeba bendera yako au bango basi wanaweza wakakudhuru kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo tumeweka hii kama mjadala, bado tunajadiliana tuone nini la kufanya, kwa sababu ya tunajua kwamba kikatiba tuna haki kabisa ya kuandamana, lakini kulingana na serikali yetu hii ya mauaji ambayo haijali kabisa katiba yetu, ina uwezo wa kufanya vyovyote vile ambavyo wanataka ili mradi wazuie maandamano. Na pia swali la kuandika barua ni jambo zuri umeliongelea, nimeshaliongelea kwamba tuandike barua tuitume kwa polisi, kwa taasisi husika, kwa sababu hiyo pia inatupatia sijui niiteje kwa Kiswahili, yani uhalali wa kwamba tumeshatuma ujumbe, sio kwamba tukubaliane nao, hatuombi ruhusa, lakini tunawapatia awareness ya kwamba hii tarehe tumepanga maandamano kikatiba na tutatoka barabarani. Na hilo swala la media pia umeligusia,
Sio awareness, dada Uhuru, sio unawapatia awareness, unawapatia taarifa, sio awareness.
nawapatia taarifa, yeah, so,
Yes, awareness ni either mtu akubali kuipokea hiyo awareness au kuto kuipokea, lakini taarifa tena ni ya kikatiba kwa sababu inahusu umma, unakuletea taarifa kwamba utaandamana tarehe 27, sio upewe awareness. Awareness nenda kapokee kwa ma knowledge manini. Polisi hawana muda wa kupewa awareness, wao wana muda wa kupewa taarifa. Asante.
Aya, asante kwa kunikosoa kaka Quiz. Tunawapatia taarifa kwamba hii tarehe tumepanga maandamano. Kwa hiyo hata wao wakiamua kufanya mambo yao watakuwa wanajua kabisa kwamba sisi tumeamua kufanya hivyo. Na jambo la mwisho ambalo nitaka kuliongelea ni hilo jambo la media. Jamani, tunajua kwamba hizi media zetu za kijinga hazitotusaidia kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mimi naona kama kuna ulazima kabisa wa sisi kuanza kujiandaa vyema kutafuta media ambazo zinaweza zikatusaidia. Hata kama mimi leo nilikuwa nawaza kwamba ingekuwa vizuri kuwa contact media za kimataifa, tukawaomba pia wawe na macho yao Tanzania kwa hiyo siku ambayo sisi tutakuwa tumeenda kuandamana, ili tu tuzidishe usalama wa wananchi wetu hiyo siku ambao tumejipanga kutoka barabarani. Sitaki kuongea mengi, naomba nimkaribishe sijui nani amekuja wa kwanza, tuna Deni au Quiz.
Yes. Yeah, asante. Mimi nakimbilia maiki kwa sababu nataka niwakimbie sasa bila kuchangia chochote, kwa sababu vijana wangu mnafanya kazi nzuri sana. Nakupenda sana Uhuru na wengine na kina Sister Quit Maria.
Mnafanya kazi nzuri na mko very focused na mko very active. Nawapongeza sana, hasa Uhuru nakupongeza sana. Hauko distracted, mnajua kufocus kwenye hoja ya msingi. Nadhani ni moja ya watu ambao wanaongoza mijadala, hamuingizi issue personals, mmefocus kwenye issue nzima ya maslahi mapana ya taifa. Nadhani hilo ibidi liigwe na watu wengine. Misunderstanding zinatokea, lakini tunahitaji kuelewa kwamba sisi ni binadamu, tuna personality tofauti na ni kama vikombe kabatini vinagongana, na sisi binadamu wenye fikra tofauti tunagombana, lakini the better things ni kwamba wote inabidi tuwe tusitoke kwenye reli. Mimi leo kuitimalia nitakwambia mjinga, mpumbavu, lakini usinibebe hivyo kesho kutwa ukaendelea mjadala kuniambia Kwizi aliniambia pumbavu. Nyinyi Uhuru na Vincent toeni vikombe hivyo, tutawapiga suspended hapa msije ara. Okay, asanteni, naona mmetoa vikombe. Sasa ni hivi ndugu zangu, ni hivi ndugu zangu, kuandaa maandamano ni jambo moja, kufanikiwa hayo maandamano ni jambo lingine. Na watu tunataka maandamano yenye mafanikio. Hatutaki kuandaa maandamano, tunataka maandamano yenye mafanikio, yenye kutimiza lengo. Sawa? Kuandaa maandamano ni jambo moja, maandamano hayo kufanikiwa ni jambo lingine. Sasa tupo hapa tunajadili ili hayo maandamano yafanikiwe. Nini maana kufanikiwa maandamano? Maana yake ni kwamba lengo kusudiwa kwa sababu tunavyosema maandamano ni kusanyiko la watu kushinikiza jambo fulani au kupelekea jambo fulani. Sijui tunaelewana? Unavyosema maandamano, hakuna maandamano ya mtu mmoja, hasa kwenye situation tuliyokuwepo nayo Tanzania. Mimi nimwambie kitu kimoja kaka Vincent kwamba the constitution of Tanzania is different between the constitution of Kenya. Watanzania lazima tuelewe, na ndugu zetu wa Kenya lazima mtuelewe, na sio kwamba tunazungumza hivi kama kisingizio cha kusema tuogope sana kuandamana. No, kuna kitu nataka nikizungumze. Katiba ya Watanzania inakutaka Mtanzania uwe na commitment ya maana kuandamana. Katiba ya Kenya ina uhuru mwingi wa kuandamana. Kwa hiyo Watanzania hatutoweza kufanikiwa kuandamana kwa ukubwa na kwa kufikia lengo kama hatutokuwa na solidarity ya kubwa, kwa sababu tuna vikwazo vingi. Vikwazo vingi vinaondolewa tukiwa wamoja, tusio wamoja tu, tukiwa wamoja na wakweli. Sasa kuna tatizo kubwa la Watanzania kuanzisha jambo kwa mizuka ya juu, alafu jambo linaishia njiani. Waingereza wanakuambia unakuwa so motivated but unakuwa huna consistency. Yaani unaanzisha jambo, mimi nitajenga nyumba bwana, mimi nitanunua gari bwana, lakini kadri siku zinavyokwenda, mawazo ya kununua baskeli, mawazo ya kununua tairi la baskeli, mwisho wa siku unawaza kununua pipi. Ulianza kwenye mawazo ya kujenga gorofa, mwisho wa siku unaishia kwenye mawazo ya kukodisha kiwanja. Tunahitaji consistency. Watanzania tunavyoanzisha jambo, Jambo liwe na mwendelezo kwa nguvu ile ile, kwa hali ile ile, kwa uwezo ule ule. Tukiweza kufanya hivyo Watanzania tutafanikiwa. Na ndio maana moja pia ya tatizo ambalo tulifanikiwa kwa sehemu ndogo tarehe 29 ni consistency. Ushanielewa? Ni consistency. Sikiliza, kama tulikubali kwamba tarehe 29 ni kupigania taifa, Watanzania wote tupiganie taifa, tuingie barabarani. Kwa nini tulikubali kafe ya Wambura? Kafe nyie Watanzania tunasema ni lockdown, yani kule kuwekwa ndani. Kwa nini tulikubali? Tungekuwa na consistency ya ku disobey ile kafe ya Wambura, tungefanikiwa kwa sehemu kubwa sana, na ndio maana tuliuawa wengi majumbani kwa sababu tulikubali kafe ya Wambura. Sasa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu 2026, sio mwakani, baada ya miezi miwili, manake mwezi wa 5, mwezi Mei na mwezi Juni, tarehe 7 mwezi wa 7 tuna maandamano, tuna maandamano. Lakini je, tuna study vizuri maandamano tarehe 7 tunayafanyaje kwa ukubwa zaidi na kutoka kwenye lengo? Iko hivi ndugu zangu, iko hivi ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa mat nini? Mat tax, yani mbinu nyingi, yani kuwa na vitu vingi vya kufanya. Tukiepuke hicho kitu, tusimame kwenye mbinu moja ambayo ni mbinu kuu. Kutimalia inaitwa mat tax, sio? Kuwa na mbinu nyingi.
Multitax.
Yeah, multi-tax. Yani
Yeah. Uko sawa, uko sawa brother.
Yeah, kuwa na mbinu nyingi, tuepuke hicho kitu. Yaani sisi wenyewe tukasema tunataka katiba mpya, sisi wenyewe tunataka tume huru, sisi wenyewe Free Polepole, sisi wenyewe Free Mdude, sisi wenyewe mafuta kupanda bei. Unamwambia nani? Unamwambia nani Free Lissu? Unamwambia nani unataka katiba mpya? Unamwambia nani mafuta yamepanda bei? Unamwambia nani? Ipo hivi, Watanzania wote kwa pamoja tuache hivyo vipeperushi vingine, hizo mat tax tuachane nazo. Lengo kuu moja, wote kwa sauti moja tuseme tunataka serikali ya mpito. Enough. Ukisema unataka katiba mpya, unamwambia nani? Ukisema Free Lissu, Free Polepole, unamwambia nani? Huyo unayemwambia ana uhalali gani? Sijui kama mnanielewa.
Kaka Quiz, samani kidogo hapo kwenye hiyo ya kusema free nani hawa ambao wametekwa, nafikiri hii tuendelee tu kuipigia kelele kwa sababu nenyewe inasaidia kwa kiasi kimoja au kingine, na kelele zetu pia wanazisikia, na baadhi ya wenzetu ambao wanakuwa wametekwa sometimes kwenye mazingira ya haraka haraka, tukipiga kelele huwa inasaidiaga pia. Kama unakumbuka yule ndugu yetu alikuwa anaitwa yule kaka yule alikuwa anaitwa nani yule, nimemsahau jina kidogo, lakini alitekwa na tulipiga piga kelele. Bahati nzuri wakasema kwamba hajatekwa, amechukuliwa na polisi, hivyo ikasaidia Nicodemus. Na hata juzi ndugu yetu Afrikana alivyochukuliwa pia tulipiga kelele na yenyewe ikasaidia. Na hata tunapopiga hizi kelele za kupressurize kuhusu Lissu, kuhusu Mheshimiwa Tundu Lissu, na zenyewe pia mimi nafikiri zinasaidia sana. Kwa hiyo kuhusu kelele za kupiga kuhusu ndugu zetu ambao wametekwa, ambao wamechukuliwa na mapolisi kiholela, hizi tuziendeleeni kuzipiga kama kawaida, pamoja na kuzungumzia mauaji ya Oktoba 29.
Hapo tu nilikuwa nataka kuongezea hivyo. Asante kaka, na unisamehe sana kwa kuinterrupt, samahani.
Well not, well not. Na nadhani umeweka vizuri, na mimi napenda kwamba ninavyokuwa narekebishwa, maanake nachokiongea nasikilizwa na wengi. Na mimi niongezee hapo hapo ulipozungumza Queen Maria, ya shughuli zetu za kila siku, shughuli zetu za kila siku ni kupaziana sauti, hiyo halina shaka, sio kana nielewa my sister. Shughuli zetu za kila siku maanake kabla ya tarehe 7 mwezi wa 7, shughuli zetu za kila siku zitaendelea kuzungumza mafuta na panda bei, tutaendelea kuzungumza watu waliotekwa, tutaendelea kuzungumza watu wanaoshikiliwa magereza kinyume cha sheria, tutaendelea kuzungumza. Hizo ni shughuli zetu za kila siku, daily activities. Hizo ni shughuli zetu za kila siku, lakini shughuli maalumu muhimu specific ya tarehe 7 mwezi wa 7 iwe serikali ya mpito, iwe serikali ya mpito. Hizi march tax tuzifanye kila siku, kwa sababu mimi siwezi nikatekwa watu mkasema hatupigi kelele, tunampigia kelele nani? Kwa sababu tunapopaza sauti sio tunaipazia serikali sauti peke yake kuhusu utekaji. Maana yake jumuiya za kimataifa zishinikize serikali na serikali ione aibu, ione kwamba hakuna utawala wa kisheria. Hilo ni sahihi, lakini kazi kubwa ya tarehe 7 mwezi wa 7 ni kuondoa serikali iliyoko madarakani na kushinikiza serikali ya mpito. Watanzania, kwani ripoti ya SADC simeambiwa tarehe 29 kulikuwa hakuna uchaguzi? Ripoti ya African Union simeambiwa African Union ni machawa, lakini walisema uchaguzi wa Tanzania ulikuwa sio uchaguzi. African Union ni machawa, ni maviongozi ambaye analindana utawala Afrika, lakini aliongea ukweli. SADC nao ni machawa tu. Yaani jumuiya ambazo zina nguvu ni zile jumuiya za West ECOWAS ndio zilimuondoaga Yahya Jammeh. Kwa hiyo tunataka serikali ya mpito, sio ndoto za mchana. Wewe Mtanzania kutaka serikali ya mpito. Tunataka serikali ya mpito. Kwa hiyo the specific topic ya tarehe 7 mwezi wa 7 iwe serikali ya mpito. Hatuwezi tukarudi kuandamana tarehe 7 hiyo tunarudi nyumbani kuandamana. Tunaandamana serikali iliyokuwa madarakani ikaendelea kuwepo madarakani. No. Kwa March tax tarehe 7 zitaondolewa, itabaki serikali ya mpito. Tukiondoa hii serikali iliyokuwa madarakani, serikali inayokuja ndio itatusikiliza, itatuangalia wananchi wanasemaje na katiba tutaipataje. Hiyo ndio hoja ya msingi. Utawala uliokuwepo madarakani hauna uhalali wa kuwepo madarakani kwa sababu katika prosesi za uchaguzi internet ilizimwa, baadhi ya maeneo umeme ulizimwa, watu waliuawa, watu walikuwa lockdown. Yaani katika siku ambazo ibidi kuwe kuna transparent kubwa kwa sababu ya process za uchaguzi kulikuwa hakuna. Leo hiyo hiyo serikali iwe ina uhalali. Leo hiyo hiyo serikali, tunataka serikali ya mpito. Tarehe 7 mwezi wa 7 tunaandamana kutaka serikali ya mpito. Hii serikali iliyokuwepo haitufai, haina uhalali wowote wa kuipelekea bango. Mabango ambayo tutatoka nayo tarehe 7 ni mabango ambayo yatakuwa yanaonesha mwelekeo wetu wa kitaifa na jumuiya za kimataifa zielewe tunataka nini. Hilo la kwanza. La pili, tarehe 7 mwezi wa 7 tusije tukarudia kosa la tarehe 29 la kuwekwa lockdown cafe, tukakubali. Tuambiane hivyo pia, wasije wakatumia mfumo wa kutuwekea cafe Tarehe 7 kama ilivyokuwa tarehe 9, ili kudistract nguvu ya kupigania haki ground. Kwa hiyo tukaidi kafe yoyote itakayotokea tarehe 7 endapo wengi tutaandamana. Cha tatu, tutumie njia katika kupromoti haya maandamano ya tarehe 7. Nimependa ni kuitimalia nzani, sijui ni nani alizungumza kwamba haya maandamano haya hayatakuwa yanakuwa promoted kwa kuzungumzia violence, kwa kusema si mapetroli manini. Nimependa kwa sababu tunahitaji tuyatangaze maandamano ambayo yataungwa mkono na kila mtu, yataungwa mkono na jumuiya za kidini, yataungwa mkono na asasi za kiraia, yataungwa mkono na ma-CCM wenyewe, yataungwa mkono na vyama vya siasa, yataungwa mkono na jumuiya zingine. Sasa wewe kama unataka choma choma nini, tukutane ground kwa ili tuandae maandamano ambayo hadi wazee na vikongwe watatuelewa kwa sababu sio kwamba hakuna njia za kuhimiza, sio kwamba hakuna njia za kuhimiza maandamano ambazo zipo kihalali kisheria. Zipo njia za kuhimiza maandamano ambazo zipo kihalali kisheria na maandamano yapo kihalali kisheria. Tunachotakiwa kukifanya, kwa sababu tunataka kuungwa mkono na watu wengi, swala la maandamano, ujue swala la maandamano sio la kwetu sisi tunaopanga maandamano kama ni kwa ajili ya kutetea taifa letu, ni la watu wote.
Haya.
Kwa lazima tuyasimamie haya maandamano katika interest zinazogusa watu wengi.
Sijaona hiyo. Amepeleka nyuma.
Kwa hiyo tuwe tuna approach ambayo tutaungwa mkono na kila mtu. Tusizungumze hapa maandamano ya violence, si choma choma.
Wameze
Tutazungumza hapa pa sisi wenyewe.
nyuma nimeziona.
Mjue ile no reforms no election iliungwa mkono na taasisi za kidini, iliungwa mkono na watu wa vyama vya siasa kwa sababu ya ile approach.
Oh, zingine zimebaki hapa mbele. Jamani, kama wanataka kupiga dili pia.
Huwezi ukakaa kwenye vyombo vya habari ambavyo viko open ukaanza kusema nataka maandamano, tutachoma kituo cha mafuta, tutafanya.
Nyama kibao, silete mimi hizo tuweke zote.
Lazima kuna approach ambayo inabidi tutumie, tuungwe mkono na kila mtu. Tusio watu wa kutoa vitisho ambao actually hivyo vitisho havina achievement.
Watuwekee mali bana. Naona vitu zingine bado hazijafunguliwa funguliwa.
Tutumie hizi njia za kidiplomasia, tutumie hizi njia ambazo zina approach na kweli watu wakakubali, zeni tukutane barabarani tuandamane, tuitoe serikali iliyokuwepo ambayo ni haramu, haina uhalali wa kuwa madarakani, tupate serikali ya mpito.
Kuna vitu zingine hawajafungua fungua. Ingawa bado kuna mazagazaga mengine. Wacha tule timing.
Kwa hiyo naomba nikumbushe, nimeongea hivyo vitu vitatu.
Nyesha kampuni.
Kitu cha kwanza nimezungumza kwamba Watanzania tuna desturi ya kuanzisha jambo hatulikamilishi.
Basi.
Kwa hiyo kupitia maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 tuhakikishe hili jambo linakamilishwa. Katikati hapo tusije tukaanza jambo lingine. Cha pili nimezungumza swala la kafei.
Hiyo hawezi rudisha. Fanya popote basi leo wote msiku wa maana baba.
Tusikubali kufanyiwa kafei lockdown tarehe 7 mwezi wa 7 kama tulivyofanyiwa tarehe 29. Tudisobey hiyo order yoyote.
Wacha
Tudisobey, yani tusikubaliane.
niangalie na nitabeba kila kitu.
Na cha tatu nimezungumza masuala ya multiple tax,
Wacha tule time. Wacha tule time.
yani vitu vingi vya kutekeleza. Tustiki kwenye hoja moja. Tunataka serikali ya mpito hiyo tarehe 7 mwezi wa 7. Kuitimalia kaniongezea sawa kwamba hatuwezi tukasema free Polepole, hatuwezi tukasema free Lissu, lazima tutasema. Na mimi nikasema ni sahihi, lakini katika hizi siku ambazo tunafanya mijadala yetu ya kila siku tupaziane sauti, lakini tarehe 7 mwezi wa 7 iwe specific day kusema Samia hufai kuwa madarakani. Tunataka serikali ya mpito.
Hizo ndo zilikuwa hoja zangu na naomba niishie hapo. Kama unataka kujifunza kwenye hoja zangu jifunze, na kama kuna sehemu hoja yangu unaona haina nyama, ongezea nyama, na kama kuna sehemu unaona kwamba nimepunguza ugumu uzito wa hoja, ongeza uzito wa hoja. Asanteni sana na washukuru sana. PFD nimekuona hapo brother. I see you brother. Muda mrefu hatujaonana. Asanteni sana, niwatakia wakati mwema.
Asante sana kaka Queens, tunashukuru sana sana kwa mchango wako mzuri na Mungu akubariki. Kaka PFD, sijui kama umekuja before, tuna deni. Naomba kati yenu ambaye amekuja wa kwanza aendelee tafadhali.
Ya, bila shaka nilimtangulia. Ya, asante sana nani Uhuru, na nashukuru sana Quiz ameongea mambo mengi na amemaliza baadhi au kwa asilimia kubwa amemaliza kile ambacho nilitaka kukiwasilisha. Lakini kaka Vincent pia naye aliongea mambo mazuri na Kiutimaria. Ni vitu tu vya kuvinoti na kuvifanyia kazi au kuvifanyia maamuzi. Nikirudi kwenye mada ya msingi kwenye kuhusu mabango, mimi mwenyewe pia si mabango ni ya msingi japo sipendekezi. Kuna comment nilikomenti ya mwanzo nikasema kuliko watu wabebe mabango ni heri watu wajigawe. Wengine tu wanaweza wakabeba zile nani marker pen, wengine wakabeba hata t-shirt nyeupe, aidha hata ukavaa t-shirt mbili au tatu nyeupe. Nani kuna viroba vile vya Saflet wa kubeba rangi wanaweza wakabeba rangi, wa kubeba vitambaa wanaweza wakabeba vitambaa ambavyo havijaandikwa kitu chochote. Watu wakishakusanyika ndo mtu anaweza akachora pale pale, anaweza akachora kwa kutumia spray, akakutumia zile marker pen. Hiyo itakuwa ni rahisi au kuzuia zile beri ambazo wanaweza wakafanya. Na kama tutatumia mbinu hiyo pia itatusaidia wakati wa maana mabango sometime yana umuhimu wake na bendera, yes. Kwa hiyo kule kwenye maandamano watu wakishajikusanya wanaweza wakaspray sasa kuchora bendera pale pale, lakini wenye uwezo wa kubuy au kununua bendera kuja nazo moja kwa moja anaweza akaja nazo, kwa sababu ile ina kwenye uwanja wa vita ambao ni kwenye maandamano inatoa sana hamasa watu wakiona bendera, na itatoa hamasa zaidi watu wakikusanyika, bendera zikiwepo na watu wakiimba wimbo wa taifa. Kama kuna ile hali ya uoga, kukata tamaa itaondolewa na hivyo vitu vikiwemo, lakini itatia motisha zaidi watu watakapokuwa na mabango ambao tumechora pale kwenye mikusanyiko ya watu kuonyesha tunahitaji miili ya ndugu zetu, hali kwamba tunajua waweza akatupatia washasaga, ila kitendo cha kuandika kile kitu na tukakiportray kwa watu kinawapa motisha au morali au hasira ya watu wa kuto kurudi nyuma, kwa sababu nitarudi nyuma wakati nakumbuka mwezi 29 kilichotokea. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, hivi vitu kama tutavizingatia kwenye upande wa kule kwenye maandamano, tukishakusanyika, hivyo vitu vina msingi mkubwa kwenye upande wa kisaikolojia au saikolojia ya vita, vitatusaidia mno. Kwenye huo ni upande wa mabango. Na kingine naombeni, maana niliona nisikia mzungumzaji kuhusu hali ya kukaguliwa au zile beria. Naombeni tu preach au tuongee zaidi kwa nini, tutoe tunasema hii mindset ya kuwa watu watakaguliwa lazima tuiondoe kwa hali na mali, kwa sababu kama mnakumbuka D9 watu waliorudishwa nyumbani wengi hawakuwa waliobeba mabango, kwa sababu mabango almost siku zote watu wanakuwa ni wachache wanaobeba mabango, ila walirudishwa watu wengi zaidi kwa sababu walikosekana, hawakuwa na vitambulisho. Yaani unakaguliwa kama huna kitambulisho na Unarudishwa nyumbani. Kwa kama tutaweka mindset ya kukaguliwa, ina maana tutaendelea kile kile ambacho tulikutana nacho D9. Lazima mindset iondolewe na watu waambiwe mapema kuwa isee, watu wasije wakakubali kukaguliwa. Yaani hiyo inatakiwa iwekwe wazi, watu wawe na ujasiri wa kuto kukaguliwa, kwa sababu watatoka kwenye vipeperushi, mabango, atatoka kwenye mabango, atakuja kwenye vitambulisho, baadaye atatoka kwenye vitambulisho, atakwambia wanaenda wapi. Kitu tukishakiruhusu kitu kama hicho hatuwezi tukafanikiwa tena. Nakumbuka hiki kitu kwenye yale ya D9 Monira aliweza kuzungumzia namna watu walivyokuwa na mapema kabisa watu walivyokuwa na wanarudishwa kuhusu vipeperu nani kuhusu nini kuhusu hivi vitambulisho. Lazima sasa tujiandae kisaikolojia na watu tuwaandae kukataa kukaguliwa. Lakini kingine ambacho Kwizi alishazungumzia ni beria. Lazima tumeshatoka kwenye kukaguliwa, lakini pia lazima watu waandaliwe kisaikolojia kutozuilika nani na beria zitakazowekwa barabarani. Kwa vyovyote watakavyoweka beria, wananchi wajiandae kikamilifu. Hata kama tutasema ni amani, lakini lazima tuwaambie raia au tuambizane sisi kwa sisi kuwa jiandae na hatutokubali kuwekewa beria au kusimamishwa na polisi barabarani. Hiyo tukishatengeneza hiyo mind nani, tukishatengeneza hiyo saikolojia, basi itasaidia kukwepa hayo mambo mawili muhimu ya vipeperushi ya nani ya kukaguliwa, lakini ya beria, raia waandaliwe nani mapema. Ya, nikitoka hapo naweza tu nikazungumzia msingi wa kufanikiwa kwenye haya maandamano. Cha kwanza pia itahitajika mtu binafsi unapokuwa kwa kufikiria, unaweza ukafanya tathmini ya D9 mo 29 ili tuweze tusije tukaanza kukanyaga kujikanyaga tulivyovifanya nyuma tukaacha kuvifanya ambavyo vilikuwa vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa tuongeze strategy zaidi ya zile tulizokuwa tumezifanya awali, na tulipokosea tuboreshe. Tusiporekebisha kuna hatihati kubwa sana ya kuanguka. Na miongoni mwa hivyo vitu ni kuendekeza migawanyiko. Kama tutakuwa na migawanyiko kwenye kufanikiwa kwetu, kutakuwa na hatihati, kutakuwa na asilimia kubwa sana za kufeli. Lazima tuhakikishe tunaondoa migawanyiko, kunakuwa na uniformity kwenye haya mapambano, tunakuwa organized, tunapanga maandamano kwa wingi na kwa mwitikio wa hali ya juu. Kusije kuwa na malumbano kwenye live tena, maana malumbano yameturudisha nyuma. Huenda naamini huenda hata hii ya tarehe 26 mwezi wa 4 ambayo ni siku ya kupinga muungano tungeweza kufanikiwa, lakini kwa sababu ya mambo mengi, malumbano ya kuanzia Januari, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne yalituondoa sana kwenye focus. Kwa hiyo tuhakikishe tunajizuia kwenye malumbano, kwa sababu hata kwenye maandiko malumbano pia ni ibada ya shetani. Mungu apendagi malumbano. Tukilumbana hiyo ni ibada ya shetani. Kwa hiyo tujihakikishieni sana kuondoka au kujiondosha kwenye hayo malumbano. Kuna kingine pia Kwiza alizungumzia kuhusu kufocus. Jamani, hila kufocus lazima tuzingatie. Tarehe 7 mwezi wa 7 ajenda yetu kwanza, tusije tukasahau ndugu zetu ambao waliuliwa mwezi 29. Hiyo ajenda lazima tuwe nayo. Lakini kingine ni kuhusu serikali ya mpito. Serikali ya mpito inatokeaje? Ni baada ya serikali iliyopo madarakani kuondolewa, na watakaoiondoa ni sisi. Kwa hiyo demand yetu kubwa ni serikali Ya mpito, means iliyopo iondoke, ya mpito ipatikane. Baada ya hapo ndo tutaangalia mchakato wa katiba mpya utaendaje, na baada ya hapo tutaangalia tume ya uchaguzi inatengenezwaje ili kutengeneza uchaguzi ambao ni huru na haki. Kwa hiyo tuwe focused, tusije tukaanzisha ajenda zingine ambazo zitakuja kuzuia ajenda kuu au zitatupoteza kwenye hizi movement zetu. Kwa hiyo lazima tuwe focused kwa hilo na tuhakikishe hii serikali inatoka madarakani, hii serikali ya Samia, serikali ya CCM kwa ujumla. Maana nikisema Samia, iwapo tutamtoa Samia peke yake au tukachelewa Samia akatolewa madarakani au CCM akamtoa wao wenyewe, kutakuwa na kazi kubwa sana kuja kuiondoa CCM, kwa sababu nature ya binadamu au ya Watanzania kuna hali ya imani tunaijenga kama tulivyojenga watu walivyojenga kwa Magufuli, hivyo hivyo Samia kama ataondolewa peke yake au tukachelewa CCM akamuondoa, maana yake watu wataweka trust kwa nani huyu? Kwa Nchimbi. Kama ataweka trust kwa Nchimbi, kuja kuiondoa au kutengeneza vuguvugu la kuiondoa hii serikali tena itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tuhakikishe main focus au main point yetu ni kuiondoa hii CCM madarakani. Ya kwangu ni hayo, nimalizie kwa kukumbushia kuhusu tarehe 29 kama ilivyokuwa ada, zimebaki siku chache. Tujiandae kisaikolojia, tujiandae na maandalizi mbalimbali kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu waliopoteza maisha mwezi 29 kama ilivyokuwa ada, wa kutengeneza vipeperushi, wa kutengeneza challenge lazima zitengenezwe kwa ajili ya kuwakumbuka, kuwafariji ndugu zetu, familia, lakini kufarijiana sisi kwa sisi, lakini pia kutiana hasira kwa yale yaliyotokea mwezi 29 kuwa hatutorudi nyuma. Na natamani awamu hii iwe kwa ukubwa zaidi, kwa sababu tunaweza tukaitumia kama kete ya kusukuma maandamano ya tarehe 7 kuwa ndugu zetu waliuliwa, tunatumia siku hii kutiana sumu kwa ajili ya kutoka tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa naombeni tuweze kujiandaa vizuri kwa hii ya tarehe 29, wa kuleta wageni wajiandae, wa kucoordinate mitambo huko mitandao yote, wenye platform kubwa kubwa wajiandae, tuhakikishe inakuwa kwa ukubwa hii ya tarehe 29 mwezi huu. Trump kama yupo, natamani pia upande wa TFF wanaweza kaandaa tamko kwa ajili ya hii tarehe 29, itakuwa ni vizuri. Trump kama upo uko chini, mwezi uliopita ulitusaliti au ulisaliti wa Tanzania. TFF ina imani, watu wana imani nayo. Kwa hiyo wakitoa tamko kuhusu tarehe 29 ya ndugu zetu waliopotea, waliouliwa, kuna namna fulani hivi inaweza ikaamsha watu. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo. Samanini sana kwa kuwapotezea muda, lakini naombeni tu wamoja, tupigane, tujikite kwenye mikakati, tutiane hasira na tuweze kutoka barabarani hiyo siku ambayo iliweza kupendekezwa. Nashukuru sana.
Asante sana kaka Social, na pia mwenyekiti wetu, umeongea vitu vya msingi kabisa kabisa, japo sitoweza kusema mengi kuhusu hilo kwa sababu niko barabarani kidogo, lakini tunashukuru sana, umetoa mchango mkubwa na umekuja na mawazo mazuri kabisa, inabidi tuyafanyie kazi, japo inaonekana kama hatujakubaliana sawa sawa, yani kama tunavyohitaji kwa hilo swala la kutoka barabarani tarehe 7 kuhusu mabango na nini na nini tufanyike. Naona tumepata mawazo mazuri sana, lakini bado tunakosa hii hatua ya mwisho kabisa ya kukubaliana kwamba sasa inakuwa hivi. So tuendelee kujadiliana, naomba muendelee kuwa na sisi kwa sababu mawazo yenu hapa tunayathamini sana. Asante sana kaka, na naomba nikukaribishe kaka Social, kaka PFD samahani.
Asante sana host, asante sana kwa nafasi.
Hizo siku mbili tatu sikuwa vizuri kidogo kiafya, ndio maana nilikuwa nipo kimya kimya, lakini Mungu ni mkubwa. Kuanzia jana jioni hali yangu imeanza kuimarika, kwa nikaona turudi kwenye mapambano. Sasa sitoongea kwa muda mrefu sana kwa sababu bado sipo vizuri. Lakini nilikuwa nataka niongee kitu kidogo sana kuhusu tarehe yetu ambayo tumeipanga tena ya maandamano tarehe 7 mwezi wa 7. Ya, asante sana. Nilichokuwa nataka nijazie au kama kushauri au kama sijui kama itakuwa ni ushauri au kama itakuwa ni hamasa au kama itakuwa ni kutoa hofu, lakini ni vyema tukatambua kwamba kweli tunajua kwamba wananchi wa taifa letu bado ni waoga, wote tunatambua hilo, na hasa kitendo kilichotokea mwezi 29. Lakini kuwa muoga sio dhambi. Kuwa muoga sio dhambi, ni tabia ya kibinadamu tu. Ni tabia ya kibinadamu pale mfumo unapofanya kila liwezalo kuwa matumaini. Unajua taifa lolote ambalo dola inatumia nguvu sana kwa ajili ya kuogopesha wananchi kwa kuwaua, kwa kuwateka na kuwapoteza, hii ndio huwaga silaha yao ya mwisho ya kuwaweka madarakani wananchi wanapokuwa waoga. Asante sana mama. Wananchi wanapokuwa waoga. Lakini mimi labda nataka niwaambieni kitu kimoja. Hakuna nchi yoyote duniani iliyowahi kukombolewa na watu ambao hawakuwa na uoga. Yaani hakuna taifa lolote ambalo lilikombolewa hapa duniani na watu ambao hawakuwa na uoga. Sasa mashujaa wa kweli sio wale wasio na hofu, no, bali ni wale wanaopiga hatua moja mbele huku magoti yao yakiwa yanatetemeka kwa maumivu wanayoyapata. Sasa kama leo hii tumeweka tarehe ya kurudi barabarani, hatuweki mashindano ya idadi ya watu, lakini tunaweka kipimo cha ujasiri wa taifa letu. Mimi niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu. Niwaambieni kitu kimoja. Sisi tunavyokuwa tunapanga tarehe ya kurudi barabarani, haijalishi ni mwamko wa watu kiasi gani utaamka. Tunachokitaka sisi ni kila mwananchi wa Tanganyika, wa Tanzania ajue haki yake ya kimsingi. Kwa hiyo hiki tusichoke, yaani tusipange tarehe kwa kutegemea kwamba lazima tu watu watoke. Hapana, tupange tarehe kwa kuonesha kwamba tayari hatuwezi kurudi kwenye utumwa wa kifikra. Ni kwamba taifa limeshaamka, taifa limeshaamka. Sasa wale ambao wanatubeza kuwa huenda tusiwaone watu barabarani, mimi naweza nikamwambia kwamba hoja hiyo ni ndogo sana kulinganisha na ukubwa wa kile tunachokipigania. Harakati ya kweli haipimwi kwa kuangalia kama lengo limefikiwa ndani ya masaa 24, hapana. Ila tunapima kwa kuangalia kama tumeweza kuvunja ukuta wa ukimya. Sasa hivi taifa letu, wananchi tumeamka sana, tumekuwa tuna uwezo
It means this one not 13. The MacBook is 13.
wa kuzungumzia mustakabali wa taifa letu. Huu ni ushindi mmoja mkubwa sana. Sasa kabla tujaangalia kwamba mbona bado watu wanasitasita kutoka barabarani, tuangalie kwamba ni miaka mingapi imepita tulikuwa hatuna mabunge yetu kama haya. Tunakutana vijana, tunaongea kuhusu masuala ya taifa letu, tunapeana ujasiri, tunasema uozo na uchafu wa serikali wazi wazi kwa kujificha. Tunajificha kwa sababu bado hatujapata katiba ambayo itaturuhusu tuwe tunaongea vitu kama hivi huku tukiwa na uhuru. Wanaojiposti wanajiposti na kujionesha sura, lakini bado tupo kwenye kipindi cha mpito kwa sababu katiba yetu tulionayo inatulazimisha sisi kufanya hivi. Kwa hiyo hili tunalolifanya na ambalo tumeanza kulifanya sasa hivi ni sehemu mojawapo ya kujipigia makofi kwamba tunazidi kupiga hatua. Tusiangalie tumetokea wapi, lakini tuangalie tupo wapi. Sasa ikiwa tarehe itafika, tumepanga tarehe 7 mwezi wa 7, hata kama barabara zikiwa tupu, wale wanaotubeza watasema tumeshindwa, lakini mimi nataka niwaambieni kitu kimoja, hiyo ndiyo itakuwa ni mbegu ya ushindi. Hiyo itakuwa ni mbegu ya ushindi. Kwa nini? Maana siku hiyo kila mwananchi atakayekuwa amekaa ndani kwa kuogopa, nafsi yake itamsuta. Nafsi yake itamsuta. Atajua kuwa Kuna watu walijitolea kwa ajili yake na yeye alishindwa kuitetea haki yake mwenyewe. Huo ndio mwanzo wa mapinduzi ya kifikra. Huo ndio mwanzo wa mapinduzi ya kifikra. Mimi niwaambieni ndugu zanguni, tusichoke, tusichoke. Hatuwezi kuangalia kwamba ni wangapi wametuacha. Tunaangalia ni wangapi tupo nao.
Muona jamaa tuongeza mzee.
Hiyo ndio sifa ya mapambano. Hiyo ndio sifa ya mapambano.
Eh,
Kitatokea kila aina ya kishawishi ambacho kitataka tupige hatua mbili, hatua tatu nyuma, lakini wale wachache ambao tunaendelea kushikamana na kutokukata tamaa ndio siri ya mafanikio.
kicheko mzee utamuona. Ongeza ameongeza. Hiyo nikaa chini hivi sasa ameinuka tena ameongeza tena alafu
Mimi niwaambieni tu, tupo kwenye njia ya ushindi.
eh,
Tupo kwenye njia ya ushindi. Sasa sitaki kuongea sana kwa sababu bado sijawa mzima zaidi, ila nilitaka nimalizie kwa kusema kwamba hatupo hapa kwa ajili ya leo tu au kwa ajili ya Sabasaba tu au kwa ajili ya AFCON tu.
hiyo stock stock ya siku 2 hiyo mzee. Hiyo ni kupika sima tu peke yake mzee. Hiyo ni kupika tu sima peke yake mzee.
Hapana. Tuko hapa kwa ajili ya kesho ya vizazi vyetu.
Si ndio?
Vizazi vyetu havitotakiwa kuishi kama watumwa katika nchi yao.
Ah, mchele mchele na zile nyama iwezi mzee.
Ikiwa watu hawatotoka tarehe 7 tuliyoipanga, hatutarudi nyuma.
Haitaki mchele, nataka sima.
Tutapanga tarehe nyingine, tutapanga na ingine na ingine na ingine na ingine na ingine, maana mapambano haya sio mbio za mita moja.
Ila mzee wasinzia kwa jamaa amelala.
Ni safari ndefu sana ndugu zanguni. Tumeshapoteza kila kitu.
Tunataka sima.
Rasilimali zetu zinapelekwa ovyo huko kwa Waarabu.
Sasa acha tuna timing.
Tulichobaki nacho sisi ni ujasiri wa kusema hapana. Iko ndio kitu ambacho tulibaki nacho. Kwa hiyo ndugu zanguni, tusikate tamaa na tuendelee kusimama kidete, kwa sababu taifa letu tumelibeba sisi wenyewe wananchi, na sio hawa jamaa ambao wameamua kufanya nchi kama ni ya watu wachache.
Acha ni mchele. Sababu sawa, acha ni mchele fresh.
Basi mimi host niseme tu asante, sitaweza kuongea sana, lakini nimependa nichangie hayo machache na tusikate tamaa, tuendelee kupambana. Ya, asante sana, asante sana.